Naam, karibu tena. Mahakama ya Kitale imesitisha kwa muda kujadiliwa kwa mswada wa kuwatimua ofisini mawaziri wawili na katibu mkuu wa kaunti ya Trans Nzoia, huku naibu spika katika bunge la kaunti hiyo akisema kuwa watarejelea mswada huo baada ya mahakama kutoa uamuzi wake. Wawakilishi wodi wanasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha maadili mema na uadilifu katika utendakazi wa mawaziri wa kaunti ya Trans Nzoia. Wakizungumza nje ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia, wawakilishi wodi hao wanasema wana ushahidi wa kutosha dhidi ya mawaziri hao wawili na katibu mkuu kuhusu makosa yanayowaandama. Aidha, wamedokeza kwamba pia wataendelea kuhakikisha uwajibikaji katika idara zote za kaunti hiyo ili kuboresha huduma kwa wananchi.
It's been going on for the last maybe 3-4 months. So, shouting everywhere. Were you not there?
That as members of the Trans Nzoia County Assembly, we respect the rule of law. This respect is fundamental to our democracy and the constitutional framework within which we operate. The courts have spoken, and as a responsible member and members of this county assembly, we will abide by the orders and continue to follow the due process set out by the judicial system. However, it is also very clear this decision does not signify the end of our efforts. It is simply a temporary halt in our fight for accountability.
If this matter is not resolved, the county assembly will actually take responsibility against those officers who have been given the responsibility to address and to ensure that people of Trans Nzoia do not suffer at large.